Ndugu yangu unayetufuatilia sasa, ninakukaribisha tena katika mfululizo wa masomo ambayo tumekuwa tunakuwa nayo, na leo tunalo somo jingine special kabisa. Somo hili tunataka kufafanua hasa baada ya kusikia wenzetu, na nikisema wenzetu maana yake Waislamu ambao wamekuwa wanajaribu kusoma aya zilizoko ndani ya Biblia zinazoongelea habari ya Roho Mtakatifu, wakizihusisha kwamba aya zote zile kila mahali palipotajwa Roho Mtakatifu basi amekusudiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Waislamu. Sasa leo tumeona tumepata tena nafasi nyingine kama ambavyo tumekuwa tumefanya na masomo ya huko nyuma, na leo tumepata tena nafasi nyingine. Kwa hiyo sitakuwa peke yangu leo, nitakuwa na mwinjilisti na kasisi Cecily Simbaulanga na mimi Daniel Mwankemwa katika kufafanua somo hili. Kwa hiyo nikukaribisha sana, karibu sana. Mwinjilisti Simbaulanga, Waislamu wamekuwa wanadai kwamba Yesu maneno yake katika Yohana ile sura ya 16 ule mstari wa 7 mpaka wa 14 hayo yanamhusu Muhammad. Hivi ni kweli?
Ndio madai yao, lakini si kweli. Kwanza tusome kifungu chenyewe wanachokitumia.
Asante. Maandiko yanasema hivi, Yesu anasema Yohana sura ya 16 mstari wa 7 mpaka wa 14, kwa wewe unayefuatilia. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akishakuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yale yajayo atawapasha habari yake. Lakini yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Hivi ndivyo Yohana sura 16 mstari wa 7 mpaka ule wa 14 unavyosema. Waislamu hapa wanasema Yesu hapa alikuwa anamkusudia Muhammad. Kuna ukweli gani?
Hakuna ukweli wowote katika kifungu hiki. Kuna maswali mengi sana ya ufahamu juu ya hoja hii, lakini tukiangalia kwanza, tutazame Yesu alikuwa anaongea na akina nani na anawapa ahadi hii akina nani? Moja kwa moja Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake kabla ya kuondoka kurudi kwenye utukufu wake, na anawaambia kwamba yawapasa yeye aondoke, kwa maana asipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwao, bali akienda zake atamleta huyo msaidizi. Kwa hiyo anaowaahidia hapa ni wanafunzi wake. Sasa leo Waislamu wanasema huyo ni Muhammad. Swali la kwanza, je, kama ni Muhammad, hao wanafunzi wa Yesu walimuona Muhammad? Haya ndio maswali ambayo ya msingi kabisa ambayo tunauliza kwenye mada hii. Kuna lingine?
Asante. Baada ya ufafanuzi huo, huwa wanakwenda mbele zaidi. Wananukuu nyaraka za Mtume Paulo kwenye ile Waefeso sura ya kwanza mstari wa 13 na 14. Kuna neno pale wanalolitafuta, naomba tusome. Inasema hivi: nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Sasa wanasema unaona hapa ndiye aliye arabuni. Kwa hiyo wanaichukua hii arabuni, wanasema kwa sababu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Mwarabu aliyekuwa anaishi Arabuni, na hapa aya inaongelea habari ya roho yule wa ahadi. Kwa hiyo wanasema huyu naye ni Muhammad hapa.
Hili ni tatizo ambalo lipo kwa hawa wahadhiri wa Kiislamu pamoja na maulama wengineo. Neno hili arabuni ni neno ambalo lina maana mbili. Neno lililotumika hapa sio arabuni ya nchi. Neno hili lililotumika hapa arabuni maana yake rehani.
Na Mtume Paulo alipokuwa anaongea habari hizi, wakati hata Muhammad bado hajazaliwa kabisa kabisa kabisa, hajazaliwa wala hajakuwepo. Mtume Paulo anawazungumzia Waefeso ambaye walimsikia habari za Roho Mtakatifu, ambapo anasema ya kwamba aliye Arabuni, yani rehani, amana waliokuwa nayo, na anazungumza nao kwa kuwa tayari walishahubiriwa hawa Waefeso kuhusu habari za Roho Mtakatifu, habari za nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa hapa anawakumbusha hawa Waefeso. Kwa hiyo lakini Waislamu wanasema eti neno Arabu, basi wanasema hapa ni kwa kuwa Uarabuni ni nchi, haina maana ya nchi kwenye andiko hili lilivyokuwa limetumika
Sasa nafikiri kuna eneo wanakosea kwa sababu kwa mujibu wa neno lililoko hapa, Arabuni hii imeanza kwa herufi ndogo, na Arabuni ya nchi yoyote, msikilizaji wetu, ni kwamba nchi inaanza kwa herufi kubwa, kama vile ilivyo katika Galatia 1:17 Mtume Paulo anasema wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni kisha nikarudi Dameski. Kwa hiyo Arabuni hapo ni kipande cha ardhi cha nchi, ndio maana kimeanza na herufi kubwa. Lakini Arabuni iliyopo kwenye Efeso sura ya kwanza mstari wa 13 na 14 ni Arabuni ya herufi ndogo kama alivyosema Simbaulanga hapa kwamba hii inahusiana na amana au rithi. Kwenye Kiingereza tunasema guarantee, kwamba ili tujue kwamba sisi ni wana wa Mungu tuliletewa Roho Mtakatifu awe amana kwetu. Lakini tulipokuwa tunasoma maandiko hapa yalikuwa anasema, Yesu anasema Roho Mtakatifu atakaa ndani yenu. Muhammad amewahi kukaa ndani ya watu?
hata chembe. Ndio maana nikasema kuna maswali mengi ya kujiuliza kwenye kuanzia kwenye ile Yohana 16. Hebu turudi tena kwenye ile Yohana 16 tuangalie, maana kwa sababu tayari hapa tumekwenda kwenye Arabuni tumefafanua hiyo. Turudi pale. Hebu anzia mstari ule wa 10.
Mstari wa 10. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari.
Asante. Sasa hapa pana maswali pia. Yesu anasema yeye atanitukuza mimi, yani atamtukuza Yesu, huyo Roho wa kweli.
Yes, huyo Roho wa kweli huyo.
Na yale yaliyo yake Yesu atawapasha habari hawa wanafunzi wake. Kama ni Muhammad. Je, alifundisha yale mafundisho aliyofundisha Yesu? Hiyo ni swali lilofahamu pia. Kwa mfano swali mojawapo, fundisho mojawapo ambayo Yesu alifundisha, anawaambia wanafunzi wake, enendeni mkawafanye mataifa yote mkiwafundisha kwa jina la, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Muislamu anaweza akasema ndiyo. Na Mwana na Roho Mtakatifu.
Je, Muhammad fundisho hili alilitoa na kuwafundisha Waislamu kwamba waweze kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Jibu ni hapana. Sijui pengine mtumishi Daniel.
Bila shaka na Muislamu unayesikiliza swali hili jijibu mwenyewe kimoyomoyo huko. Muhammad amewahi kukufundisha kuhusu ubatizo ili ionekane kwamba ni Roho wa kweli anayetoa katika ya Yesu? Mnabatizwa nyinyi kama Waislamu? Bila shaka sio kweli. Kwa hiyo hapa kwa kigezo hiki Muhammad hajatoa katika yaliyo ya Yesu. Kuna jingine?
Jingine ni hili, yeye atakaa ndani ya mioyo yenu. Swali, je, Muhammad huyo ambaye wanayemsema Waislamu alikaa ndani ya mioyo ya wanafunzi wa Yesu? Pengine si Danieli katika eneo hilo.
Hapana, Muhammad alionekana kule mpaka kuna kipindi alikuwa anakimbilia mapangoni.
Tena Yesu anasema nyinyi mnamtambua, atakaa ndani yenu.
Yenu
Anaongea na wanafunzi wake. Muhammad amekuja duniani mwaka 570 na maneno haya Yesu anayozungumza mwaka wa 33, anazungumza na wanafunzi wake. Kweli ni ajabu sana kusema kwamba huyu ni Muhammad. Ni ajabu mno. Na Yesu anasema nikienda zangu nitampeleka kwenu.
kweli.
Yaani wanafunzi wa Yesu watampokea huyo Roho wa kweli.
Ni lini wanafunzi wa Yesu walimpokea Muhammad? Halafu Yesu anazungumza tena, nitampeleka huyo msaidizi. Kwa inamaanisha wazi kwamba huyu anayeletwa na Yesu ni msaidizi.
Ni msaidizi
Kuna swali pia lofahamu. Je, Waislamu wanakubali kwamba Yesu aliyemleta msaidizi? Na huyu Muhammad ni mtume kwa Waislamu. Na mitume wote kwa mujibu wa imani ya Waislamu wanasema huletwa na nani? Na Mungu, na Mwenyezi Mungu ndiye huleta mitume.
Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala mitume.
Sasa kama huyu katika Yohana 16:7 mpaka 15 ni Muhammad, je, watakubaliana na hoja hii iliyopo hapa kwamba kama ni Muhammad ina maana ameletwa na Yesu?
Kwa maana Yesu ni Allah aliyemtuma mtume wake Muhammad kwa kigezo kama Waislamu wanasema kwenye Yohana 16:7 kwamba Yesu aliposema nitamtuma msaidizi, huyo ni Muhammad.
Ya.
Kwa hiyo wakubali pia kwamba Muhammad ni nabii wa Yesu.
Basi pengine Danieli unaweza ukalikazia tena katika eneo hilo. Sasa ndio kwenye maana ambayo kubwa sana, pointi ziko nyingi sana katika maeneo hayo.
Hiki ndicho ambacho tulikuwa tunapenda tuweze kufafanua na Waislamu uweze kujua, na unapofuatilia hii nafikiri hata wewe unaanza kuona kuna kitu kiko ndani. Lakini nafikiri kwa nini msingi wa Waislamu kusema Muhammad ndiye roho wa kweli? Ina maana Waislamu hao hawasomi Qur'ani kujua kwamba Qur'ani inasema Roho Mtakatifu ni nani?
Hebu tuiangalie Qur'ani sura ile kwanza, tuanze kwanza ile sura ile ya 17 aya 85.
17 ya 85
Tuone kidogo kuna nini hapo.
kwamba kuna nini pale. Sura 17, msikilizaji wangu, aya 85 inasema hivi: na wanakuuliza habari ya roho, sema roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamkupewa katika elimu ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho.
Aya iko wazi vizuri tu kwamba Waislamu kuhusu habari za elimu ya roho wao hawajui.
Hawajui.
Sasa leo mtu anakurupuka akasema huyo ni roho wa kweli ni Muhammad. Ya, wanakwenda kinyume pia na Qurani yao.
Kwani Qur'ani yao inasemaje?
Kuna aya nyingine
Sura ya pili, Suratul Bakara, sura ya ng'ombe jike mwenye rangi ya njano, aya 87 inasema hivi: na hakika tulimpa Musa kitabu na tukawafuatisha mitume wengine baada yake, na tukampa Isa mwana wa Maryam hoja zilizo waziwazi, na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu Jibril.
sura ya pili
Basi nyinyi Mayahudi kazi yenu ndio hii tu, kila walipokufikieni mitume kwa yale yasiyoyapenda nafsi zenu mlijivuna, kundi moja mkalikadhibisha na kundi jingine mkaliua. Aya hii kwa ufafanuzi wake inasema hivi: kwa Waislamu Roho Mtakatifu ni malaika Jibril, si yule wanaidai wa Kristo kuwa ni mmoja wa asili ya utatu, yani Trinity. Kumbe kwa Waislamu wakisema Roho Mtakatifu wanamkusudia malaika Jibril, yule ambaye wanaamini alimtokea Muhammad. Sasa kumbe sio yule wanayemsema wa Kristo. Sasa mbona Waislamu wanamsema tena Muhammad?
kwamba Muhammad ndiye Roho Mtakatifu.
Bila shaka Muhammad sio Muislamu.
Hili ni tatizo. Hili
Kwa aya hii maanake Muhammad sio Muislamu.
ni tatizo.
Kama Muhammad ni Muislamu na Waislamu wanasema Muhammad ndiye roho, kumbe sio Muislamu Muhammad. Na kama unakubali ni Muislamu, basi siye roho. Kwa mujibu wa aya inasema Roho Mtakatifu kwa Waislamu ni malaika Jibril. Unasemaje kwenye hilo?
Kwenye eneo hili ndipo napoona sasa mshangao kwa Waislamu wanaosema katika Yohana 16:7 mpaka 14 kwamba hii inamhusu Muhammad. Wanapingana na Qurani yao. Kwa sababu Qurani inazungumza kwamba Roho Mtakatifu ni Jibril, na hapo pana shida kidogo. Kwa sababu kama Roho Mtakatifu ni Jibril, okay, katika imani ya Waislamu iko hivyo. Lakini reality wa Roho Mtakatifu sio Jibril au Gabrieli kama tunavyojua sisi wa Kristo.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo kama ingekuwa Roho Mtakatifu ni Gabriel, kwetu sisi huku kwenye upande wa Kristo kwenye Biblia tunaona malaika Gabrieli anakwenda kwa Mariamu, anawaambia nguvu ya Roho Mtakatifu itakujilia juu yako.
Ndio. Ndio. Juu ya. Ndio.
Unaona? Sasa
Kwenye Luka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 35.
kwa hii iko wazi katika eneo hilo. Sasa hii ni elimu ya Waislamu, lakini sasa Tunahitaji sana hawa maulama ambao wanaong'ang'ania hii andiko, hoja kama hizi.
Hoja kama hii.
Ni washauri waendelee kusoma pia Qur'ani yao vizuri ili wasiweze kuleta mtafaruku wa namna hiyo.
Qur'ani inanikumbusha kitu kimoja katika ile sura ya 10 aya 94. Muislamu naye nisikiliza, Qur'ani yako katika sura ya 10 aya 94 imesema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Aya hii naipenda sana kwa sababu inamwambia Muislamu anapofika mahali ameingia katika utata wa kujua swala la imani, ameambiwa basi waulize wale wanaosoma vitabu kabla yako ambao ni Wayahudi na Wakristo. Ninaendelea kukukaribisha Muislamu uje kuuliza kwetu Wayahudi na Wakristo. Kwa maeneo ya huku kwetu Afrika Mashariki, Wayahudi wako mbali sana, lakini walio karibu na wewe ni wale ambao ni Wakristo. Mimi ni shukuru Mwinjilisti Simbaulanga, Cecily Simbaulanga, kwa ufafanuzi huu na kwa kuwasaidia Waislamu hawa katika kile ambacho wanaamini. Wengine wamepotoshwa, lakini naamini kwa sasa watakuwa wanajua ukweli ni halisi ni upi na ambao ninaamini wataufuata. Qur'ani imesema Roho Mtakatifu ni malaika Jibrili wala sio Muhammad. Na ile Arabuni kwenye kitabu cha Waefeso ni Arabuni ya herufi ndogo ambayo inamaanisha amana au rehani, na wala sio nchi, kwa sababu kama vile Waislamu wengi wanavyojaribu kufikiria. Na tumegundua kwamba kumbe tatizo kubwa la mpaka kupotoshana hivyo ni kwa sababu Waislamu hawana elimu ya roho. Na hapa tunaongelea habari ya Roho Mtakatifu. Ndio maana kumbe wanapotea kwa namna hiyo. Ndugu yangu anayefuatilia kwenye akaunti ya YouTube, endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili watu wengi waendelee kupata elimu hii tunaitoa sasa, na kwenye hoja zingine ambazo zimeendelea kujitokeza ambazo hapa tunajaribu kunyosha na kurekebisha usahihi wa neno la Mungu kuhusiana na hii habari ya Roho Mtakatifu. Bye bye, karibu tena.
That's it.